Shetani alichokifanya akawafunga macho ambayo yamebeba kusudi la Mungu, akawafungulia macho ambayo yanawatoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema wote wawili wakafumbuliwa macho. Ona walivyofumbuliwa. Cha kwanza waliona nini? Wako uchi. Mungu alitaka waone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakafunguliwa macho kwenye upande ambao hauna faida kwao, wakafungwa macho kwenye upande ambao kwao una faida. Nini kilichotokea? Wakatolewa kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu akija kwa kitu cha kwanza kabisa kwa mtu wake, anachoanza kukifanya ni kuanza kubadilisha yule mtu anavyoona. Anaanza kudili na macho. Ndio maana alivyomtokea Yeremia, kitu swali la kwanza akamwambia Yeremia, akamwelekeza nini anavyotaka kumwelekeza. Yeremia akasema hivi, mimi ni mtoto.